Nataka kusoma tu maandiko kidogo, nifungue nayo katika kitabu ya Zaburi 37. Nataka kusoma tu na Kikuyu mstari wa 3 na wa 4. Psalms 37:3 and 4. Wĩhokage o Mwathani na wĩkage maũndũ, ũikarage bũrũri-inĩ wĩ thayũ. Bwana asifiwe. Wĩhokage o Mwathani na wĩkage wega nĩguo ũikarage bũrũri ũrĩa wĩ thayũ. Bwana asifiwe. Saa zingine tunajifinyilia kwa mambo mingi mazito. Saa zingine tunang'eng'ana kufanya wema. Saa zingine tunaonaga tumejaribu, tumejaribu, lakini pia hatubarikiwi venye tunafanya. Lakini maandiko yanasema ya kwamba ni vizuri kutumainia Baba na ni vizuri uwe mwaminifu bado ndio ukae katika nchi yenye iko na mazuri. Namba 4 inasema ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩarĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Ambia mwenzako, tenda wema maana Mungu anakuona. Kaa kila wakati ukitenda wema, hata kama mambo ni mazito aje, hata kama kuna vita aje, hata kama kuna ukame aje, hata kama changamoto ziko mingi aje, naye Mungu atakuwa akikutendea wema. Wakati unaingia kwa maombi, Bwana asifiwe. Wacha kusema usiombei fulani, wacha kuteta kwa maana mambo ni magumu, wacha kusema Mungu ati mtu alibarikiwa kuniliko. Hapana, ikiwezekana hata usijiombee, ombea kila mtu, hata maadui. Ilifika mahali Daudi akaombea maadui wake, na walikuwa wanamfanyia na walikuwa wanamtendea vibaya, lakini hakuwa anajali. Bwana asifiwe. Mungu anasema ni vizuri ukuwa unakaa ukifanya mema, maana Mungu akikuona kila jambo unafanya anakulipa. Hakuna kitu haina gharama. Hata wale wanatendaka vibaya kunayo gharama ya ubaya. Hata wale wanafanyaga kazi ya Mungu, hiyo ni gharama. Kuna malipo. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika nchi yetu mambo ni magumu sana, lakini bado ukiangalia kwa watu wa Mungu, Mungu akisimama na wewe hauoni ile ugumu. Bwana asifiwe. Ukijaribu tu vitu zinakaa kama haisongi. Ukiingia kwa familia, familia haikupendi. Ukiingia kwa madhabahu unaona kama uko peke yako. Yaani chochote kenye unajaribu unaona haiingiani. Basi maandiko yanasema ya kwamba tenda wema na huyo wema wako Mungu akikuangalia aone kenye unatenda, surely anakuinua. Bwana asifiwe. Kila kazi unafanya, hata kama ni hapa madhabahu, ama ni kusaidia wayatima, ama ni kuombea watu wengine, ama ni familia imelala njaa, tenda wema naye Mungu atafanya kazi yako. Saa zingine unaweza kuwa unaishi kwa hospitali every now and then, ugonjwa haujulikani, unakunywa dawa inatoka hapa inahamia hapa pengine. But maandiko yanasema kwamba ukitenda wema hata hutajua magonjwa ikiisha. Hizo madeni zimekukumba, unaona hauwezi jilipia. Hiyo familia unaona imekuwa nzito. Zile ugumu uko nazo katikati ya maisha yako. Bwana asifiwe. Ukitenda wema, Mungu atakutendea wema. Ukiingia kwa maombi, kuna nafasi nataka tuombe nayo sana. In the book of Matthew. Kama uko na Biblia tuendelee. Matthew 6. Mathayo 6. Matthew 6:6 inasema kwamba no hĩndĩ ĩrĩa we ũkũhoya, tonyaga nyũmba yaku na warĩkia kũhinga mĩrango ũkahoya thoguo waku ũrĩa ũtonekaga, nake thoguo ũcio wonekaga ũrĩa ũreka na hitho nĩagakũhe gĩaku kĩheo. Bwana asifiwe. Sasa tumetenda wema, tumeingia kwa mao. Ukiingia kwa kufunga, wacha kuonyesha kila mtu naomba. Bwana asifiwe. Hebu ruka hapo 16 usikie. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa mũhingĩte, tigagai gũtuka ithiithi cianyu. Bwana asifiwe. Wakati umefunga, wacha kuonyesha kila mtu unafunga. Mpaka sasa uso inageuka.
Mpaka saa zingine unakaa umekasirika, haujulikani unakasirika kwa nini. Hinga ũtukagie ithithi ciacio, hinga itukagie ithithi ciacio nĩgetha mũndũ o wothe akona atĩ nĩciĩhingĩte. Maandĩko maraciĩta kĩ? Hinga. Yeyote ule hujionyesha anafunga, huyo ni mnafiki. Actually hakuna mtu anafaa kujua uko fasting. Hebu tumalizie bado hiyo verse, nasema ngũmwĩra na ma atĩrĩ, hinga nĩĩrĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wayo. Wakati unafunga kuna malipo bado ya kufunga. Jiachilie, jipake mafuta, kaa vizuri, furahia, cheka na wengine, lakini wakati unaongea na Mungu jifungie kwa rumu yako. Kuna watu tulikuwa tunakaa nao plot moja. Bwana asifiwe. Mtu akiomba mpaka anapiga milango, mpaka anapiga mabati, unasikia hata hiyo maombi kweli, hata kama ni Mungu hawezi isikia, ni kama maombi ya hasira. Bwana asifiwe. Saa zingine wakati wa kufunga hata neighbor hafai kujua, hata sherehe ikiwa itiwa na uende, lakini wakati wa kupakuliwa chakula toka tu kama unaenda choo, hakuna mtu atajua hukukula ama ulikula. Chochote kenye unafanya, fanya kwa sababu unafanyia Mungu, fanya kwa sababu ina matokeo, fanya kwa sababu iko na mazao, fanya kwa sababu Baba akiwa mbinguni anakuona. Inaandamana zikiwa pamoja. Tenda wema, funga kama watu hawaelewi, na hata wakati wa kufungua hakutakuwa na tofauti, lakini miujiza itatendeka, watu washangae, what happened? Bwana asifiwe. Usikubali kuwa mnafiki, usikubali kuwa kama wale Mafarisayo walikuwa wanajionyesha kwa kila kitu. Kuna watu wanaendaka mbele za Mungu na mateta. Mwathani, kumbuka nilikuwa na Joe na nikamfungulia duka, kumbuka kuna pesa nilikuwa nazo nikampea, kuna zingine nilipea Kamau lakini hajanirudishia. Hiyo ni kelele mbele za Mungu. Ambia mwenzako you need grace. Na mtu anafanyaga hivyo anahitaji deliverance, na si deliverance ya kutolewa mapepo, ya akili ndio zikuwe laini. Ndio ukianza kufocus na maombi hauna mambo mingi. Tubu dhambi zako, ambia Jehova, mimi ni mtenda dhambi, mimi mwenyewe ni mtenda dhambi, sifai hata sisionekani mbele yako. Nataka tu unirehemu, unihurumie, unihurumie. Ingilie kwa jambo hiyo ingine na hiyo ingine, hata usifikane na mambo mingi, Mungu anajua. Maandiko yanasemanga ya kwamba anahitaji tumkumbushe tu, kwa maana kila kitu anaielewa. Anaielewa. Basi nasema na hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte, wĩthambe ũthiũ waku na wĩhake maguta mũtwe. Bwana asifiwe. Sasa sio ile wakati tuko kwa kichaka. Kama ni kwa kichaka hakuna kuoga, utakaa huko lakini hakuna mtu atakuwa, ni wewe na Mungu wako. Na ni vizuri kufanya maombi kwa mlima, sio vibaya, juu zote tumeishi kwa mlima. Lakini wakati unafunga, wakati unatembea na watu, ni vizuri wakati unafunga ukuwe unajipaka mafuta kwa kichwa na unaoga kila wakati. Sio wakati unafunga kwa maana Mungu alisema tufunge. Juu maombi si Yesu, Mungu alisema tufunge. Wakati mko kwa mkutano mkiomba pamoja, unasikia harufu inatoka saidi ile na ile ingine. Hapana, Mungu anataka kitu safi. Sugua meno vizuri, oga vizuri, jipake mafuta, meta meta, shine before the eyes of God. Anataka usafi wa mwili na wa roho na wa roho. Na ukifanya hivyo, chochote kenye utakuwa ukikiri, hata Mungu ataona kweli na ndio na mtu anajielewa. Bwana asifiwe. Sometimes sisi ndio tunajiwekeanga mizigo nzito, lakini Mungu anasema achieni hizo mizigo nzito kwa mikono yangu, nitawaondolea. Bwana asifiwe. Watu wengi wamekuwa wakibarikiwa kwa sababu ya kunyenyekea mbele za Mungu. Na hakuna watu wanasumbuliwangwa kama wale watu wanamcha Mungu. Hakuna watu wanafuatwa na maadui kama wale wanajuana na Mungu. Lakini hakuna watu wanajua kuovercome majaribu kama watu wa Mungu. Wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii period ya Wewe jiachilie mbele za watu. Mimi kuna times nilikuwa naambiwa na Mungu funga 21 days. Na saa hiyo mimi ndiye napika. Now you can imagine lazima nipike nyama. Lazima tupike kuku. Utaipika, uwekelee hapo, utameza tu mate tu. Na story inaisha. Kuna siku moja nilisikia ai imenizidi. Nikachukua kanyama kamoja, kalikatalia kwa Hilda atashuhudia siku moja. Yaani nataka kuambia ni covenant. Wakati umesema nimeanza maombi, umekula kiapo na Mungu. Nitaanza maombi kesho. Bwana asifiwe. Kesho asubuhi na kesho saa ngapi? Kuna maombi ya mchana, kuna maombi ya usiku. Takuja kufundisha baadaye. But ukianza kufunga, anza kujiprepare kuanzia Monday. Kama unafunga Wednesday na unajua vizuri unafunga Wednesday, anza kujiombea roho ya njaa kwanza ikuondokee, roho ya kuongea sana ikuondokee, roho hata ya marafiki ikuondokee. Hiyo siku asubuhi ukioga vizuri, ukae vizuri, sasa anza maombi yako. Bora ujue temptations zinaanzanga siku ya kwanza. Hapo ndio mtu huitiwa party. Hapo ndio mtu huitiwa sherehe. Hapo ndio neighbor anakumbukaga, niko na neighbor wangu hapa na nimepika githeri tunaweza gawana. Ujue temptations zinaanzanga immediately. The moment umeanza unatoka unaenda kazi, maana kwa sababu ya mashine lazima tuende kazi. Ukifika kwa kazi unasikia kuna mtu ako na birthday. Na lazima uchukue keki. Bwana asifiwe. Temptations zinaanzanga siku ya kwanza. But the thing is, ile kiapo mmekula na Mungu siku ya kwanza until umalizie. Kama umeanza maombi asubuhi 6 na unaenda siku tatu, utaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu utafungua the following day 6. Tumeshikana? Kama unaanza leo asubuhi, leo ni Sunday 6 na unataka kwenda siku tatu, utaanza leo asubuhi ushinde the whole day. The following day Monday, the following day hiyo inafuata Wednesday. Lakini hautafungua Wednesday usiku, utafungua Thursday 6. Ndio utimize siku tatu. Kwa hivyo ujue wakati umeanza, kama ni siku zako 4, utamalizia siku 4, lakini asubuhi ya siku ya 5. Hapo ndio unamalizana na Mungu. Na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini usionyeshe kila mtu unafanya nini? Unaomba. Kwa hivyo kwa sababu Mungu yuko na anatupenda, tukiingia kwa maombi ya hii wiki, Mungu atusaidie. Na kwa hakika hata kama haujui kenye utaambia Mungu, maana mambo ni mingi, hata ukianza kuipanga kwa line haiwezi isha. Ukiona haitawezekana hiyo yote, ambia Mungu nisaidie, unanijua zaidi. Nitumanie, maana wewe ndiye unaweza. Tusimame tu tuombe Mungu atupatie tumaini na neema, na pia atusaidie kuweza kufunga na kukaa tu kadri na mapenzi ya Mungu. Tupe pambio moja, tujipeleke tu mbele za Mungu.